Sababu ya kwanza ambayo inayofanya vijana wetu kupotea, atashabuhu bilkafirina wa takliduhum, ni kujifananisha na makafiri na kuwaiga hao makafiri. Hii ndiyo sababu ya kwanza, kuwaiga makafiri hao na kujifananisha na makafiri hao ni katika yale ambayo kwamba dini yetu imepiga vita, dini yetu imeharamisha. Vijana wanapokwenda kuiga na kujifananisha na vitu hivyo, huwa ni njia ya kwanza ya kuwafanya vijana hawa kupotea. Mimi leo nitawapeni mifano michache ambayo iliyokuwa hai. Leo kijana wa Kiislamu unakwenda kumkuta ametoboa sikio lake hivi, amevaa kipuli. Leo kijana wa Kiislamu unakwenda kumkuta amevaa mkufu katika shingo yake. Leo kijana wa Kiislamu amekwenda kutoboa pua, ameweka kipini katika pua yake. Leo kijana wa Kiislamu anakwenda kuweka meno ya dhahabu katika mdomo wake. Kijana huyu ambaye tunamtarajia katika siku za usoni aje aoe, amsimamie mke wake na awasimamie watoto wake, vipi anaweza kuwasimamia watu hao ikiwa yeye mwenyewe ameshindwa kujiongoza na kujitambua yeye ni nani na Uislamu unamtaka afanye nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno yake matukufu, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote ambaye atajifananisha na watu fulani, basi yeye ni miongoni mwa watu hao. Sasa leo kijana yule ambaye unammiliki pale nyumbani, ikiwa amejiweka ana sifa kama ya mtoto wa kike, yani dada yake anavaa kipuli na yeye anavaa kipuli, eh? Dada yake anavaa mkufu shingoni, kadhalika na yeye anavaa mkufu. Dada yake anavaa nguo za kubana na yeye mwanamume pia amekwenda kuvaa nguo za kubana. Siku hizi zinaitwa pipe. Kuna suruale zile zinatoka zinaitwa pipe. Hata mwanamume ikiwa ameingiliwa na mdudu katika ile nguo, hana uwezo wa kumtoa yule mdudu mpaka afanye nini? Aivue ile nguo. Anateseka, anahangaika. Dada yako anavaa nguo ya kubana, anaonyesha shepu ili wanaume wamfuate na kumuita. We mtoto wa kiume, hata pia we waolewa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa ndio vijana ambao tupo nao katika majumba yetu leo. Mtoto wa kike ukimwangalia na yeye amekwenda kuyavaa mavazi ambayo ni ya nusu uchi, kifua kiko nje chaonekana, nywele kadhalika zaonekana, ili aonekane ana nywele kama za Kiarabu, zimekwenda kupelekwa pale zikachomwa zikawa laini, apite mbele za watu aonekane ana nywele laini. Anavaa mavazi ambayo ni mafupi, aonyeshe ya kwamba yeye ndiyo piskali ambayo iko mtaani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yote haya ukiangalia yametoka wapi, ikhwatal iman? Atashabuhu bilkafirina wa takliduhum, ni kujifananisha na wale ambao ni makafiri na kuwaiga katika mambo yao. Wakad hadharana nabiyuna min dhalika faqala, na hakika ametoa onyo mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kutokamana na jambo hilo la kuwaiga makafiri na kujifananisha nao, akasema latattabi'unna sanana alladhina min qablikum, hakika mtawafuata watu waliokuwa kabla yenu, hakika mtafuata njia, mienendo ya watu waliokuwa kabla yenu nyinyi. Wanaambiwa watu gani? Ummatu Muhammad.
Shibran bishibrin. Mtume akasema mtawafuata shibri kwa shibri. Shibri ni hii, mtawafuata shibran bishibrin wa dhiraan bidhira'in, na mtawafuata dhiraa kwa dhiraa. Dhiraa ni kutoka hapa kwenye kisukusuku mpaka kufika ncha ya kidole, hii inaitwa dhiraa. Mtawafuata watu hao hata lau dakhalu fi la tatu.